Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Ali Mayai Tembele. Ali Mayai Tembele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuichezea klabu ya Young African, lakini pia amewahi kuwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia amewahi kuchezea klabu ya CDA Dodoma na hapo alikuwa captain wa timu hiyo, lakini pia kwa sasa ni kocha football analytics, lakini pia trade officer material. Ni miongoni mwa watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo, huku pia kocha, lakini pia amewahi kuwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia amewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Young African. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo nimekutajia before ya kile ambacho amekizungumzia kuhusiana na Yanga huku pia na Simba kuelekea ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Je, ni nani ambaye anaona anaweza akatoa kombe hili la ligi ya Vodacom Tanzania? Yanga wakitaka walipate kwa mara ya 28 na Simba wakifukuzia mara nyingine kadha wa kadha ili nao waweze kukaribia zile rekodi za klabu ya Yanga kutoa kombe hili mara nyingi zaidi. Nitaomba nikusomee vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo amevizungumzia na unisikilize mwanzo hadi mwisho ili upate zile pointi muhimu, kisha uweke comment unahisi amepatia au amekosea, na je, ni kipi ambacho kirekebishwe kwa muda huu timu bado hazijazidiana sana point kabla ya kuelekea kilele cha kombe hili la ligi ya Vodacom Tanzania. Ni kwamba Ali Mayai Tembele anasema hivi: niliwahi kuandika Yanga inajidanganya yenyewe kuishi kwa kivuli cha timu kubwa na kudhani labda dunia imesimama, kumbe dunia inakimbia kwa kasi mno. Nilisema Yanga imedumana, siku ikija kushtuka na kutaka kwenda sambamba na dunia itakuwa tayari Simba imeliteka soko lote la uchumi wa soka nchini. Nilitoa mfano kwa Juventus, Porto, Bayern Munich, TP Mazembe, Gor Mahia na Horoya AC kwamba timu hizi tayari zimejimilikisha uchumi wa soka la nchi zao. Leo hakuna mchezaji wa Kijerumani asiyetamani kuchezea Bayern Munich au mchezaji anayezaliwa Italy ndoto yake kuu ni kuchezea Juventus. Na tunakoelekea Tanzania hali iko ndivyo inavyoelekea. Simba inajimilikisha kwa kiasi kikubwa cha ajabu uchumi wa soka. Yanga wamebaki kujivunia juzi na jana, sio leo, na kibaya zaidi sioni kesho yao. Kama kuna kosa kubwa kuliko yote linalofanyika ni pale ambapo wanabeza mafanikio ya Simba na kumponda mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Wamekuwa wakitafuta mapungufu machache yaliyopo Simba na kuyafanya ndiyo ajenda yao. Wamesahau kabisa kuitazama timu yao na mkwamo uliopo. Wameamua kuitukuza Simba na kuitaja aidha kwa mapungufu au kwa beza kama watani. Wanasahau hapo wao wenyewe ndio wanaikuza brand ya Simba na kuifanya kutajwa mno midomoni kila siku. Leo Yanga hawana hata jambo moja wanaloweza kupambana na Simba aidha ndani au nje ya uwanja. Wamezidiwa kila idara na itawachukua muda mrefu mno kufikia Simba ilipo sasa. Yanga hawajakubali bado kubadilisha mfumo wao wa uendeshaji wa timu kutoka kizamani au wa kiolela kuja kwenye mfumo wa kisasa, na hii inasababishwa na walaghai tena wezi wa jasho la wachezaji kuwaadani timu ya wananchi na wasikubali mwekezaji kwa kuwa timu itakuwa si mali yao tena. Huu ndio uongo uliotukuka wanaotumia walaghai kuendelea kujinufaisha kupitia klabu hii. Mjiulize nyie wapenzi na mashabiki wa Yanga, lini mlinunuliwa soda na klabu zaidi ya nyie kuchangishwa? Sasa hicho mnachoaminishwa mtakipoteza ni kipi? Wanaogopa kupoteza ni wale akina fulani ambao maisha yao yanategemea timu kuendelea kuishi mjini, na hawa huwa hawachangii zaidi ya kuwa mstari wa mbele kuhamasisha ili wazungukie mlango wa nyuma wakaziibe. Ehe, sisi tunaochanga wala hatuna cha kupoteza. Na hisi kwenye miaka ya 60 ni kweli mashabiki wa Yanga labda walikuwa ni wengi kuliko Simba na mkabweteka na mkasahau watu wanazaliwa na kufa. Nimebahatika kwenda viwanja vyote vya soka nchini na wahakikishia kwa sasa Simba ina mashabiki wengi kuliko timu zote nchini. Endelea kulala, mkiamka tayari jua litakuwa linazama. Hayo ni maneno ya Ali Mayai Tembele ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Yanga, kocha kwa sasa, lakini pia ni mchezaji ambaye aliwahi kuwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, amewahi kuwa nahodha wa timu ya CDA Dodoma na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa sasa ni miongoni mwa wachambuzi na watangazaji wazuri wa michezo. Je, we unazungumziaje maneno haya? Yana ushabiki ndani yake, japo yeye yuko upande wa Yanga. Unahisi amezungumzia haya ni miemko ya wachambuzi au kuna ukweli ndani yake? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.